Rehema aliyetekwa jamani, ndio huyo amekuwa, ndio mjue kwamba movie imechukua muda eh. Si unaona amekuwa sasa hivi. Rehema jina lake ni Betha. Karibu. Afu jambazi lenyewe ile hapa. Ndio huyu. Paul,
Paul.
bila kumsahau Kojak mwenyewe ambaye ndo babake Rehema wa kwenye filamu, Raven au Baraka. Alafu tunamsubiri Santos. Si yupo eh? Hayupo? Ah? Director anakuja?
Director Ram.
Okay, tunamsubiri director pia. Okay.
Dr. Kilonzo pia akae. Dr. Kilonzo na
Oh. Dr. Kilonzo naambiwa inabidi na wewe upite hapa. Karibu. Dr. Kilonzo ni katibu mtendaji wa bodi ya filamu. Ni mtu muhimu sana na amekuwa pamoja nasi katika process hii nzima. So fun fact Dennis ambaye ni ndio Freddy kwenye movie ni kaka wa damu wa Raven pamoja na Santos, na ndiye ambaye amewafundisha. Yeah, so mle undugu uliwekwa pembeni kidogo. Yeah. Okay, Rama ndio director. Ukimwona hivyo kijana mdogo tu, lakini ndiye ambaye ameshiriki kwenye zoezi zima. So yale ugumu wote ambao mlikuwa mnapenda kuuliza, nadhani anaweza akajibu vizuri. So karibuni, tunaanza moja kwa moja kwenye maswali na majibu. Kutakuwa kuna microphone inapita hapo, utajitambulisha we nani, unatoka chombo gani, alafu utaelekeza swali kwa yeyote ambayo ungependa kumuuliza. Bila shaka introduction au mnahitaji introduction tena? Nawafahamu eh? Sawa, karibuni. Mwenye swali anyooshe mkono, then microphone itakuja kwake. Karibuni. Swali hapa. Microphone.
Habari ni
Hello.
Jesus. Yeah, naitwa Evans, niko sound kidogo. Niko
Salta, can you please put the volume down? Okay.
Yeah, naitwa Evans, niko gazeti la Habari Leo. Kwanza ningependa kupongeza kwa hiyo movie, sababu kwanza imebeba uhalisia na ukiangalia cameras ni yani ile hali halisi unaiona kama ni karate, ilikuwa karate kweli, na flow ya movie inaonekana iko nzuri zaidi katika movie zetu za kibongo.
Asante sana.
Nimejitahidi kupiga hatua sana katika kufanya hiyo. Na sasa ningependa kufahamu mambo mawili matatu kidogo.
Asante sana.
Kwa producer kwanza, ambavyo muda mliotumia, kani mmetumia miezi mingapi kufanya production nzima mwanzo mpaka mwisho, hiyo production nzima.
Sauti kidogo.
Alafu pili, namna ulivyowapata hawa karatekas, na pengine mkatuelezea yani mbali na hii filamu mmekuwa mkishughulika na nini? Sasa tumeona hata uhalisia wa vile ambavyo mlikuwa mmeigiza kama ni karate, kwa wale ambao mmeona ilikuwa iko
1 2.
na kama ni upande wa karate ilikuwa iko vizuri na kila kitu. Tatu, utakufahamisha tu producer kidogo kwa swali langu, alafu pili na nyinyi mkatuelezea ya kidogo ushiriki wenu kwenye.
Sawa, asante sana. Swali zuri. Movie ya Nyara ni movie ambayo kwanza kiukweli imechukua muda mrefu. Hii movie tumeifanya ndani ya miaka 3, to be honest. Na ni kitu ambacho kinaweza kikawashangaza wengi kwa sababu movie zetu za Kitanzania tumezoea kufanya ndani ya miezi 3, miwili, pengine imeenda sana miezi 6. Na kwa nini tumeifanya kwa kipindi cha muda mrefu? Kwa sababu tulikuwa na dhamira ya kutaka kufanya kitu kizuri na kufanya mapinduzi katika tasnia ya filamu Tanzania. Na hii yote kwa sababu tulikuwa tunahitaji kuwaonyesha Watanzania ni wapi ambapo pengine labda tulikuwa tumejikwaa. Iko hivyo. So na imechukua muda mrefu sana kwa sababu unajua Unapofanya mara ya kwanza kitu ambacho unahitaji kuwaonyesha watu, kile kitu ambacho unatamani kuwaonyesha wapi watu walikosea, inahitaji muda kwa sababu inatumika professionalism na sisi ndo mara yetu ya kwanza. Kwa hiyo lazima tuchukue muda mrefu ili kuonyesha kwamba kweli tuna dhamira ya dhati kutaka kuonyesha kwamba tunafanya kitu kizuri. So ilichukua miaka 3 kufanya hiyo kazi. Tulikuwa tunaenda sometimes tuna stop, tunasimama, hali ya hewa inabadilika, unakuwa unashindwa kushoot, mazingira wakati mwingine yanakuwa ni magumu. Wakati mwingine pia tulikuwa tunafanya research kwa sababu kabla ya kushoot tulikuwa tunafanya research ili kuweza kuendana na script na vile vitu ambavyo vinahitajika kwenye hiyo movie. Kwa hiyo research ilichukua muda mrefu, training ilichukua muda mrefu, pre-production ilichukua muda mrefu, ndio maana tukajikuta tumechukua miaka 3 mpaka kufika hapa kuimaliza hii movie.
Na locations zilihusisha maeneo gani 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 zaidi? Tuliona kuna Urafiki na Masaki, sehemu nyingine ambazo locations.
Actually location ambazo tumetumia kulikuwa kuna Bagamoyo, kulikuwa kuna Mbagala Kuu, kulikuwa kuna Kijichi, Dar es Salaam hapa tumetumia kama Urafiki hapo tumetumia. Kwa hiyo ni maeneo tofauti tofauti ambayo tumeweza kutumia. Lakini kuna sehemu zingine tuliweza kutengeneza seti za kwetu wenyewe kwa sababu story jinsi inavyozungumza, unakuta kuna locations zingine huwezi kuzipata au ule uhalisia ambao wewe unaufikiria kutoka kichwani huwezi kuupata kutokana na mazingira yetu ya Kitanzania. Kwa mfano, uliweza kuona ile scene ya polisi control room, lakini ukiangalia katika mazingira ya Kitanzania huwezi kukutana na kitu kama kile. Lakini kwa nini tulifanya vile? Tulifanya vile ili kuweza kuadvance, kuwafanya Watanzania siku wakienda kuangalia filamu yetu wakutane na kitu ambacho pengine walitamani kukiona siku zote.
Sorry, kuna muda ilionekana kuna involvement ya jeshi la polisi pale mwisho, wamekuja wamevaa uniform kabisa kama polisi, na tuliona wale vijana ile sehemu ya mwisho wameshika silaha ambazo inaonekana ni silaha halisi kabisa. Kuna namna ambavyo jeshi la polisi imeshirikiana nao katika
Labda ni kurekebishe hilo, zile silaha zilikuwa sio halisi, ni silaha bandia, na tunashukuru pia jeshi la polisi kwa sababu nao walitunga mkono, walishirikiana na sisi kwa namna moja mpaka nyingine. Na kabla hatujafanya hii filamu, nilikwambia tulifanya research. Pia tulienda jeshi la polisi na tukapewa mwongozo namna gani ya kuweza kufanya na vitu gani vya kuweza kufuatilia au kuvifuata ili kuweza kusimama kwenye mstari ambao umenyooka. Tulikuwa tunashukuru sana kwa hilo.
ya mwisho tu namna ulivyowapata wataalamu.
Dragon Boys ni vijana ambao tulikuwa nao tangu 2016. Tulianza nao kwenye project ya short film ambayo ilikuwa inaitwa The Photographer. So hata wakati tunakuja kufanya hii film ilikuwa ni mwendelezo, kwa sababu wakati tumefanya short film watu walijiuliza na responding ilikuwa kubwa. Sasa nadhani Watanzania walikuwa wanakaa wanafikiria baada ya short film ya The Photographer nini kinakuja. So ilitupush sisi kuweza kukaa chini na kufikiria ni kitu gani cha kuweza kufanya.
Okay, yeah.
Mimi naitwa Ali, natoka Bongo 5. Tuwapongeze sana kwa sababu mimi kwa experience yangu ambayo nimeanza kufuatilia movies za Kitanzania, of course nimekutana na kitu kipya, yani kimeni surprise. Hata nilikuwa nimekaa na hisi na vijana Wanene hapa, kuna baadhi ya shot nilikuwa nashtuka, yani jamaa ananiambia nini shoot yo?
Shukrani.
Kwa hiyo nimefurahi kwa kweli, nimejiona kweli kuna kitu ambacho kinakuja kipya. Swali langu liende kwako, lakini nitaomba atatusaidia kujibu mtu wa serikali, kwa sababu watu wengi wanawatazama sasa hivi. Kuna media karibia 7, mimi naamini wakienda kupublish hiki kitaenda viral sana Tanzania nzima, watakifahamu. Scenario nyingi sana za wasanii wa movie au bongo movie, waga wanazungumzia sana kuhusiana na hizi location. Kuna maeneo wanasema hatupewi, lakini mimi nashangaa kuna vitu nimeviona hapa naona jamani bwana hata hivi vipo. Lakini ukiongea na baadhi ya wasanii wanakwambia kuna vitu vingine serikali inatukataza, kwa sababu kuna mtu wa serikali hapa atatusaidia kidogo. Wasanii wanaangalia na wanataka kujifunza. Kuna vitu labda wanamezeshwa, hawapati mtu sahihi wa kuzungumzia. Huenda utazungumza haya maeneo ya serikali imeweka namna gani ya wasanii kuweza kushoot, kwa sababu nakumbuka hata nilishai kuongea na Waziri Mwakyembe, aliwaambia bajeti, yani nakumbuka kabisa kwamba bila bajeti mwezi kupewa baadhi ya vitu, huwezi kuigiza sui eneo fulani, sui headquarter, sui nini.